Mambo vipi mwanangu? Naona umechukua kidogo chako cha mazoezi na nini?
Shwari vipi ndugu yangu? Da, si unajua mzee wa kuzingatia.
Kaa mbele. Mwanangu unazungumziaje training na jinsi ligi inavyoenda mpaka sasa hivi ilivyo?
Training ya timu yetu nzuri. Training ya timu yetu maandalizi yanakuwa mazuri. Nadhani umeona tumeumia hapa na mtu kama tena nimeshachukua kidude kama hichi.
Kagera Sugar mwanangu anafuata Kagera Sugar.
Safi tu.
Ha?
Sisi sawa, haina shida. Na sisi tunawafuata, najua jinsi gani kuwakabili wale watu. Na tutawafunga safari ndani na nje.
Ah bwana.
Amini ninachokwambia.
Nasikia wamejipanga.
Na sisi tumejipanga zaidi ya wao.
Hapo wamesajili.
Kama unaona sisi tuposajili hapa. Au sio?
Kwa atoki mtu. Wana Simba kwa la mwisho kwa game hiyo pia.
Hatoki mtu. Mimi naomba tu wawe na imani na sisi. Sababu sisi tunajua jinsi gani ya kupambana na timu yetu.
Gari nakuacha. Gari nakuacha hii. Ah, njoo huku, njoo huku. Wewe unaenda kwenye gari yake hatujamaliza.
Kwa mwenyewe timu yetu ni kikosi kipana. Kwa kama ni kikosi kipana, alafu ukizingatia mimi ni kijana mdogo. Bado mchezaji tuseme kijana mdogo. Kwa hiyo nina muda mwingi sana wa kucheza. Kwa hiyo mimi nahitaji subira, nahitaji maandalizi ya kutosha, naangalia mifano ya wakubwa wangu wanaofanya. Vile vitu ambavyo watakavyoshindwa wao kufanya kutokana na jinsi ambavyo wao walivyotangulia hasa kiumri, mimi nitabidi nivifanye.
Unaizungumzaje beki ya Kennedy na wengine wa Brazil ambao wameongezeka katika kikosi cha Simba? Kwako una kitu gani ambacho unajifunza au nini unakiona kwa usajili huu?
Ya, kuna vitu vingi najifunza kutoka kwa hasa kwa wachezaji wa kigeni. Najifunza vitu vingi sana sababu wao washapita sehemu nyingi na washacheza timu nyingi.
Ni kitu gani kocha anakuambia pindi pale unapoona bado nafasi huipati? Labda wewe pia unajiongeza kina nafasi yako tu kumwambia kocha nipate hii nicheze, lakini bado hupati nafasi. Ni kitu gani anakuambia kocha?
Mi sijamwambia, ila mwalimu huwa anakaa mara kwa mara na mimi tunaongea na ananiambia kabisa. Na kwa kifupi yani nafasi yangu mimi anasema ipo. Kwa hiyo mimi huwaga kuna vitu ambavyo ananipangia, na hata ninapokuwa nyumbani labda sipo kambini au nikiwa kambini kuna vitu ambavyo ananipangia mwalimu wangu wa physics ya Sadel. Kwa hiyo mimi nakuwa najiandaa kwa ajili ya mechi zinazokuja mbele. Lakini na imani lazima nitaingia na kazi itafanyika.
Kwa ligi hii ya mwaka huu na mwaka jana, unaonaje kwa upande wa Simba? Ni ligi gani ilikuwa kwa kunaona japokuwa ni mechi mbili zimechezwa kwa Simba, labda ni ligi gani ambayo unaona kwamba ilikuwa iko powerful, yani iko na power sana?
Kwa sasa hivi nitakudanganya sababu ndio kwanza tumecheza mechi mbili. Kwa tusogee sogee at least ifike hata mechi 10, 15 mtu unakuwa unajua.
Haina noma mwanangu.
Poa poa ndugu yangu.
Tupige kazi au vipi?
Kazi kazi.